Na hii ni listi ya wasanii wa Kenya 10 walioshangaza mashabiki wao katika kipindi fulani cha maisha yao, tukianzia nafasi ya 10 hadi nafasi ya kwanza. Andamana nami hadi mwisho wa video hii, manake nafasi ya kwanza itakushangaza. E bwana karibu tuende nalo. Nafasi ya 10 ni msanii Guardian Angel. Miaka michache iliyopita, msanii huyu alimtambulisha mpenzi wake mwenye miaka zaidi ya 50 mbele ya umma. Mashabiki wake walidhani anatafuta kiki, ila ilikuwa ukweli. Na sasa wawili hao wanaishi pamoja kama bibi na bwana, ila hawajafanikiwa mtoto bado, na hii ni wazi kwamba ni kwa sababu mwanamke huyo umri wake umeenda sana. Nafasi ya 9 ni Vera Sidika. Mwaka 2014 mwanadada huyu alifunguka na kujadili jinsi ametumia mamilioni ya pesa ili kubadilisha muonekano wake kutoka kuwa mweusi hadi kuwa mweupe. Na hakuishia hapo tu, bali pia alifanya upasuaji ulioongeza kifua, makalio na hips zake na kuweka wazi kuwa mwili wake ndio biashara yake. Na miaka 5 baadaye Vera Sidika alionekana akiwa na muonekano wa ngozi yake ya zamani. Nafasi ya 8 ni msanii Daddy Owen. Kabla ya kuingia kwenye muziki rasmi, msanii huyu zamani alikuwa akiwapora watu vibeti na simu. Ila alisimulia ya kwamba siku moja yeye na kundi lake walienda kupora watu kwenye tamasha moja. Ila ni kama hiyo siku ndio ilikuwa siku yake ya 40, manake alikamatwa na raia wenye hasira kali na kumpiga hadi kupoteza jicho lake. Nafasi ya 7 ni Shakila. Wakati ulimwengu ulikuwa unasumbuliwa na ugonjwa hatari wa corona mwaka 2020, mwanamaudhui Xtian Dela alikuwa na show yake ya saa 6 usiku kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram inayoitwa The Nyonga Fest. Na hiyo ndio ilikuwa show ya kushangaza zaidi katika ulimwengu wa maudhui nchini Kenya kipindi hicho. Manake watu zaidi ya 40,000 walikuwa wanafuatilia show hiyo hadi saa 9 za usubuhi. Na kilichokuwa kinaendelea kwenye show hiyo kinaweza kuelezewa na mashabiki waliokuwa wanafuatilia show hiyo tu. Mmoja wa washirika wa show hiyo alikuwa ni socialite huyo Shakila, ambaye aliishia kuingiza remote ya TV kwenye sehemu zake za siri na kushangaza wengi. Nafasi ya 6 ni Baken. Mwaka 2016 aliyekuwa mwigizaji mtoto kipindi hicho alishikwa akivunja nyumba za wenyewe na kuwaibia huko Nyayo Estate, Nairobi. Alipigwa na raia wenye hasira kali, ila baadaye walimwachia akaenda kwa sababu ya umaarufu aliokuwa nao. Ila miaka 7 baadaye alishikwa tena akiwa ameiba simu 2, hela taslim 124,000 za Kenya pamoja na pikipiki. Ila Baken sio msanii pekee aliyewahi kushikwa akiiba, na hii ndio inatupeleka kwenye nafasi ya 5. Nafasi ya 5 ni Swat. Mwaka 2019 msanii huyu alishikwa akiiba na kuchezea kipigo hadi akakatwa rasta zake nusura aiage dunia. Swat alikuwa mmoja wa wasanii waliounda kundi la Ethic nchini Kenya.
Rasta. Wacha nichukue.
Umepea nani? Mtu ako na nini?
Nafasi ya 4 ni Naiboy. Naiboy aliyeacha mziki na kuenda kuendesha malori huko Marekani baada ya mkataba wake na Universal Music Group kuenda tofauti na vile alivyokuwa anatarajia. Licha ya yeye kumiliki lebo yake ya Pacho, bado alisaini mkataba huo ambao baadaye ulifeli. Nafasi ya 3 ni Miracle Baby. Miracle Baby ambaye alishangaza mashabiki wake baada ya kuambia kwamba kabla aje kuwa star mkubwa wa muziki wa Gengeton, alifanya kazi kwenye sehemu ya kuhifadhia maiti, yani mochari, alipokuwa akiosha miili ya watu waliokufa. Nafasi ya 2 ni Brian Chira. Licha ya kila mtu anavyopenda kuficha hali yake ya kiafya, hasa kama anaugua ugonjwa kama ukimwi, Brian Chira aliwashangaza mashabiki wake baada ya kumwaga vidonge vyake live kwenye TikTok live, na baada ya tukio hilo alienda kwenye mahojiano ya Andrew Kibe na kuelezea kwamba alipata ugonjwa huo baada ya kulawitiwa na mwanaume ambaye baadaye alijitoa uhai wake kwa ajili ya majuto na msongo wa mawazo baada ya kufanya kitendo hicho. Halafu nafasi ya kwanza ni Octopizzo. Mastaa wengi wanapenda kuonyesha maisha yao kwenye mitandao ya kijamii huku wengine wakienda live kipindi watoto wao wanazaliwa. Kwa Octopizzo hali hiyo ilikuwa tofauti licha ya kuwa hakukuwa na live stream kipindi hicho, ila pia hangeweza kugharamikia maternity incubator kwa mtoto aliyempata na mpenzi wake kipindi hicho. Aliishia kumfunika na blanketi karibu na jiko hatari la mkaa ambalo lisingeweza tu kumchoma ila lingeweza hata kumnyima kupumua vizuri. Kwa sasa mtoto huyo anaishi maisha mazuri nje ya Kenya, manake Octopizzo alikuja kutoboa kwenye tasnia yake ya mziki.
Yote haya yalisemwa na Octopizzo kwenye podcast ya Iko Nini inayoendeshwa na Mwafrika.